Mchakato ukiwa umewekwa wazi kuhusiana na vipengele tofauti tofauti vya tuzo, yameibuka maoni tofauti tofauti kutoka kwa wasanii na mijadala pia kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana kwenye vipengele tofauti tofauti vya tuzo za muziki. Nafahamu nimetoka kukusanua kuhusiana na kile ambacho alikizungumza Mbosso kupitia Insta story yake. Sasa ukipita kwenye Insta story ya CEO wa Next Level Music Vanny Boy Rayvanny, yeye pia alikuwa na haya ya kwake machache ya kuzungumza kuhusiana na anavyoona mchakato wa zile category kwenye tuzo za muziki Tanzania. Anazungumzia TMA. Yeye ameandika kupitia Insta story yake, TMA we are proud kwamba mna support muziki but hiki sio nilichokitegemea, I'm so disappointed. Rayvanny yuko so disappointed kutokana na hiki ambacho anakiona kwenye baadhi ya vipengele kwenye tuzo za muziki Tanzania. Kuna baadhi ya vipengele, baadhi ya watu wanasema au baadhi ya comments zinasema kuna baadhi ya wasanii ilibidi wawepo na hawapo. Kuna vipengele ambavyo vina wataja wasanii ambapo Jay Melody inabidi awepo lakini hayupo. Kuna vipengele vinawataja wasanii Rayvanny inabidi awepo lakini hayupo. So hiki ndicho ambacho amekizungumza Rayvanny kupitia Insta story yake kuhusiana na tuzo. Nitaendelea kukusogezea pia hapa reaction tofauti tofauti za watu huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Msimamo wa BASATA pia ni upi? Nitakusogezea hapa hapa. Endelea kutufuatilia kisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na kila taarifa mpya ambayo tunakuwekea hapa. Usisahau kuichagua Farasi Tanzania. Hii ni application mpya ya usafiri ambayo ina ofa nyingi kwa ajili yako wewe mtumiaji, iwe abiria iwe dereva, ambapo sisi huku tunawaita mafarasi. Captain, chague farasi ufaidike na ofa tofauti tofauti kutoka kwao. Usafiri na usafiri nafuu, salama, rahisi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Fanya hivyo sasa hivi, endelea kutufuatilia. Maoni yako ni muhimu sana juu ya huu mtazamo wa Rayvanny kuhusiana na tuzo za muziki Tanzania.